Sawa, heka heka za Kili Marathon zimesha kuisha, kwa hiyo ni kuendelea na majukumu yetu ya kila siku ambayo tulikuwa tunayafanya. Karibu mtazamaji wa Gift Online TV kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Chai na Maisha, tuweze kujadili mengi kwa siku hii ya leo kwenye magazeti ambayo yametufikia kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nitakuwa na mtangazaji wangu mwenzangu nguli kabisa Esther Mamko. Tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujadili vyote ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Esther, weekend imeisha bana.
Naam. Yeah, weekend imeisha, tumeweza kuanza tena wiki nyingine na leo ni siku ya Jumatatu tarehe 24, tunaendelea na kupambania mwaka.
Majukumu yameshakwisha.
Yeah, shughuli zote shamra shamra za weekend kuhusiana na swala zima la Kili Marathon tunaona limekwisha kuisha kwa siku ya jana, na leo ni mapambano mengine ambayo yanaendelea.
Watu wameshamaliza, kwa hiyo ipo hivyo, tabiri bana tuhakikishe kwamba mapambano yanaendelea, kwa sababu naona na watu wamewahi kazini kweli, ila kidogo wale vijana wa usafiri ndo imekuwa changamoto.
Yeah, kabisa. Changamoto. Yeah.
Sawa, ipo hivyo. Moja kwa moja mimi nimekamata gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, gazeti mahususi hili kabisa la habari za kimichezo.
Ndio.
Sijajua kwako umekamata gazeti gani kwa siku ya leo.
Nipo na gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, moja kwa moja tuanze kwako hapo.
Sawa, nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni Samia ashiriki mashindano ya Qur'ani, ahimiza kudumisha amani. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa ni wa 3. Lakini enda kurasa wa 4 ni afya ya Papa Francis haijatengamaa, yatoa tek, yatoa neno. Ni ukurasa wa 4 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ukurasa pia huo huo wa 4, fisi 17 wauawa wana namba za usajili watumika kwa usafirishaji. Fisi 17 wauawa wana namba za usajili watumika kwa usafirishaji. Hii ni ukurasa ule ule wa 4, ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari kubwa ukurasa ni wa 7, wanasema kilio kimesikika, wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini. Hii tutazungumza hapo baadaye tutakapojadili mada ya siku hii ya leo. Lakini gazeti la Nipashe ukurasa wa 3 ni uhalifu wa kuvunja madirisha na kupora usiku waliza wengi. Uhalifu wa kuvunja madirisha na kupora usiku wamaliza wengi. Hii ni ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhalifu wa kuvunja madirisha, kupora usiku wa waliza wengi. Kuvunja mlango na kupora vitu vya katika nyumba katika nyakati za usiku umewamaliza wananchi katika kata ya Madale na maeneo mengine ya wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Kwa mujibu wa baadhi ya wakazi wa maeneo hayo, vitendo hivyo vya uporaji huwa vinaibuka nyakati fulani na kupotea. Mwaka jana viliibuka na baadaye kukawa na amani, lakini sasa vinaendelea kutikisa mitaa yao. Baadhi ya wakazi hao walidai vitendo hivyo vya uporaji vimekuwa vinahusisha vitu mahususi vya ndani ya nyumba, hasa luninga na fedha. Pia wapo wanaopora simu na mikoba ya wanawake, ambapo uporaji wake hufanyika alfajiri nje ya nyumba na wanaolengwa na wahalifu hao. Baadhi ya wakazi wa Madale ambao walizungumza na Nipashe kwenye nyakati tofauti, wengi wao wakiwa ni waathirika wa mikasa hiyo. Wanasema kuwa majumbani kwa mara nyingi wahalifu huvunja madirisha na kuingia ndani na kufanya uhalifu huo bila kushtukiwa. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinaendelea Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Watu wanavunja madirisha kwa kuingia kwa kupora vitu vya ndani.
Unakuwa umelala, unashangaa simu haipo.
Yeah, na wengi wao wamesema wanachukua TV pamoja na simu. Lakini kwenye habari nyingine ukurasa ni wa pili wanaandika moja matukio ya uhalifu wa usiku lililofanywa Madale wilaya ya Kinondoni hivi karibuni. Ukurasa ni wa pili umeandika bomu la kimya kimya majumbani. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa ni wa pili, bomu la kimya kimya majumbani. Simu yako ya mkononi ya kisasa, kompyuta ndogo au television Ya skrini kubwa unayotumia inaweza kuwa hazina ya kupata taarifa na burudani, lakini mara tu vifaa hivyo vinapokuwa vimepitiwa na wakati au kuharibika, vinaweza kuwa tishio kubwa kwa afya ya binadamu na mazingira. Utupaji holela holela wa taka za kielektronic ni bomu la kimya kimya, tena wakati mwingine watu wakihifadhi bomu hili majumbani mwao likichafua ardhi, maji na hewa wanavyovuta. Kila siku mamilioni ya vifaa vya kielektronic kama vile simu ya mkononi, television, redio, jokofu, pasi, kompyuta na vifaa vyote vinavyotumia umeme ambavyo baadhi yake vina kemikali hatari kutupwa holela holela katika jiji la Dodoma kutokana na kutokutunzwa taratibu zinazoibuka kimazingira na kiafya katika ukusanyaji taka za kielektroniki. Kwa hiyo mtazamaji wa Gift Online TV, vitu ambavyo unahifadhi nyumbani vya kielektroniki kama ambavyo huvitumii, hilo umeambiwa ni bomu la kimya kimya. Undani wa taarifa hii unaweza ukafuatilia kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwenye habari ya michezo umeandika Chama Aucho waipaisha Yanga. Chama Aucho waipaisha Yanga. Habari hii ni ukurasa wa 24, gazeti lako ni la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nimetia nukta hapo kwenye habari hiyo.
Sawa sawa, moja kwa moja umetia nukta kwenye gazeti hilo. Mimi nikamate gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema mtajuana wenyewe, alafu ikionyesha msimamo hapa wa ligi kuu ambapo Yanga akiongoza akifuatiwa na Simba, alafu Azam ikiwa imeshika nafasi ya tatu.
Okay. Okay. Ndio.
Wanasema Dube Chama waizima Mashujaa. Na mechi ijayo ya Pamba Jiji ni Pamba Jiji atakipiga na Yanga siku ya Ijumaa Februari 28 saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Ipo hivyo moja kwa moja, lakini habari nyingine inasema Mzizima dabi utamu upo kati, Simba kuendeleza ubaya ubwela, Azam yakataa unyonge Mzizima dabi, ikionyesha baadhi ya takwimu hapa, Simba akiwa amecheza mechi 19, lakini kwa Azam mechi 20, lakini pointi ni kwa Simba 50, kwa Azam 43, mataji 22, lakini kwa Azam ni moja tu, taji moja, ikiwa inashika nafasi ya tatu Azam, lakini Simba nafasi ya pili.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hivyo moja kwa moja tutaweza kufahamu baada ya pale kutamatika.
Okay.
Kwa hivyo hivyo moja kwa moja ni Mzizima dabi kwa siku hii ya leo. Lakini habari nyingine nasema ile red card ya utata yafutwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Tutaweza kulijadili vyema hili kwenye Zoom Sport pale kwa siku hii ya leo, kwa hiyo usiache kuzidi kutufuatilia kwa hivyo moja kwa moja.
Okay.
Lakini habari nyingine nasema kuzama na kuibuka kwa Kapombe. Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 15 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani.
Sawa, kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania, waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya ni wale wabunge wa viti maalum Kishoa na Nusrat wazidisha joto la uchaguzi mkuu 2025. Mwakagenda akomaa na Chadema, CCM watia neno. Lakini tukiangalia nukuu ya kwake Nusrat amesema, mwaka huu wa uchaguzi 2025 mimi Nusrat Hanje nitagombea ubunge jimbo la Singida Mashariki. Najua safari hii ni safari nyepesi, najua jimbo hili haijawahi kutokea mgombea mwanamke, siji kujaribu, sijaja kujaribu, nipo serious. Hiyo ni nukuu ya kwake. Lakini nukuu ya kwake Jessica amesema, kila nikisikiliza sauti nafsi yangu inaniambia timiza wito wako na usijali tumbo lako bali ujali wananchi wako. Sauti inaniambia jenga malengo ya nyumbani kwako kwanza na yale wanaosema nafanya kwa sababu nataka ubunge, nataka niwaambie sababu ni wito. Hiyo ni nukuu ya kwake Jessica. Lakini nukuu ya kwake Sofia anaweza kusema, mimi bado ni Chadema, nitagombea ubunge katika jimbo la Rungwe kwa mara nyingine kwa tiketi ya Chadema. Nilichanua na wanaume 7 kwenye kura za maoni 2020 ni Nikaiwakilisha Chadema kwenye uchaguzi mkuu na kupata kura 37,000 ambazo kwangu ni mtaji. Hayo ni maneno ya kwake Sophia Mwakagenda. Lakini kwenye ni gazeti la Mwananchi ukurasa ni wa 4. Kwenye ukurasa wa pili ni Mufti aombewa radhi mwalimu wa madrasa. Mufti amuombea radhi mwalimu wa madrasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongozwa na Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali kwenda kwenye jukwaa la kutoa zawadi kwa washindi wa tuzo za 33 za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunaona habari picha hapo wakionyesha viongozi ambao nimekwisha kuwataja. Hii ni habari ukurasa wa pili gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa wa 6, afya ya Papa Francis bado, TEC yatoa kauli. Ukurasa wa 6 na habari picha ikimuonyesha Papa Francis. Nikiweka nukta hapo, lakini kwenye habari nyingine ni Lissu. Tutamjibu Mchome popote atakapo kwenda. Tutamjibu Mchome popote atakapo kwenda. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amejitosa kuzungumzia sakata la barua ya malalamiko kuhusu uteuzi aliofanya wa viongozi. Hii ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Nimetia nukta hapo.
Sawa.
Ndio. Mtazamaji wa Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment na kumwambia rafiki yako, jirani yako kwamba tayari Chai na Maisha tupo hewani tayari katika kukusogezea wewe kile ambacho unastahili kwa wakati sahihi. So sehemu nyingine, sehemu ni moja tu ambayo ni Gift Online TV. Lakini mada ya siku hii ya leo tunazungumzia kilio kimesikika kwa walimu kupata ajira. Lakini pia story hiyo tumeikuta kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni kilio kimesikika, wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini. Undani wa taarifa hii gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini ni ukurasa ule wa 7. Wizara tatu kufanya maridhiano na walimu wasio na ajira. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewaita ofisini kwake jijini Dodoma kwa mazungumzo viongozi wa vijana waliojitambulisha kwenye andiko lao kuwa ni Non-Employed Teachers Organization wenye umoja wao kupitia mtandao wa kijamii. Vilevile amepongeza timu inayosimamia mchakato wa ajira za walimu kwa namna wanavyoendesha zoezi hilo kwa uadilifu na ufanisi. Simbachawene alisema hayo jana wakati alipotembelea na kukagua timu inayosimamia mchakato wa ajira za ualimu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA mkoani Morogoro. Nukuu ya kwake Simbachawene anasema, nimesoma makala yao yenye kichwa cha habari ombi la wahitimu wa ualimu vyuo mbalimbali nchini kati ya mwaka 2015 mpaka 2023 kwa serikali. Andiko lao ni zuri na linaeleweka ingawa linahitaji ufafanuzi zaidi. Hivyo ninatoa wito kwa vijana hao kuja ofisini Dodoma kwa mazungumzo, alisisitiza Waziri Simbachawene. Kwa hiyo tumeona bwana, kilio cha walimu kinaenda kusikika, kinaenda kupatiwa majibu ili waweze kupata elimu. Lakini hapa chini kuna jedwali la katuni zile imeandikwa Kabwela na Fadhili Mohamed.
Ndio.
Ninayo dawa ya kukupa mahela kirahisi hapa mjini, uko tayari? Alafu Fadhili akajibu, mzee utaniua, natamani AFCON 2027 nishuhudie.
Sawa.
Hiyo ndo tumezungumzia kuhusiana na mada ya siku ya leo.
Sawa, ipo hivyo moja kwa moja nadhani tutakuwa tumetia nukta kwa siku hii ya leo, lakini mtazamaji asisahau kusubscribe, kulike na kushare kile ambacho utakuwa unakipata ili wengi waweze kukipata, basi unashare na wengine wanaweza basi wakakipata.
Ndio. Yeah.
Lakini ukisubscribe unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi tu pale zinapojitokeza. Kwa hivyo moja kwa moja tukushukuru sana na tukutakie wiki iliyo njema, siku iliyo njema.
Ndio. Yeah.
Bye bye.